Moja kati ya vitu ambavyo mimi nafurahi ni kuona wazazi sasa hivi nao wamegeuza ule upande wa kusema kwamba mziki wa singeli ni mziki wa kiuni, lakini sasa hivi imekuwa ni fursa. Sasa kama ilivyokuwa katika mchezo wa mpira wa miguu kwamba bwana ukicheza mpira wa miguu wewe bwana shule hamna siku hivyo, ilikuwa ni zamani. Lakini sasa hivi mmebadilisha taswira kubwa sana, namna ambavyo mnaishi lifestyle yenu nje ya maisha ya muziki, lakini pia kwenye muziki, lakini pia hata jamii ambavyo sasa hivi inawachukulia ni tofauti na vile zamani ambavyo inawachukulia. Inaleta funzo gani hasa kwa jamii, lakini pia inaleta funzo gani hasa kwa wazazi ambao wanajua kabisa wana watoto ambao nao pia wana vipaji vya singeli, ambao wanatamani pia bwana wakina Manifongo wawe wengi?
Ya, tayari sasa hivi ishakopo heshima kubwa kwa sababu singeli ushatambulishwa ni rasmi ni mziki wa kitaifa Tanzania, na ni mziki ambao wa kujivunia sisi na vijana wote ambao walikuwa wanafanya kazi ya mziki ambao wazazi wao walikuwa wanakataza. Sababu wengi sana walikuwa wanasema mimi nataka niimbe mziki wa singeli, basi ujue mziki wa singeli hauendi vizuri. Kwa sababu gani? Anaambia mwanangu nataka uimbe nini? Mimi mama nataka niimbe singeli, au mimi mzazi wangu nataka niimbe singeli baba. Unasikia aya, sina mtoto tayari nishapata muuni hapa, kasharibikiwa mtoto. Kumbe msanii yoyote ana fursa ya kufanya katika mziki wake kitu ambacho anachokipenda. Sio kwamba ukifanya mziki wa singeli kwamba eti wewe ni muuni, hapana. Mziki ni biashara, mziki ni burudani, mziki ni huzuni, mziki ni starehe. Tunaweza tukasema kama nyimbo ya nani ule nani Remmy Ongala. Anakuambia mziki asili yake nini, mziki maombolezo, mziki nini, kwamba mziki ni burudani. Kwa hiyo unaweza ukachagua wewe mziki wako ambao unaupenda wewe kama wewe. Ila tu uwe na maudhui mazuri ambayo unaofikisha kwa binadamu. Lakini sio kwamba mtu akisema kiimba singeli basi ndo ni muuni, hapana. Kwa hiyo wazazi sasa hivi wajirekebishe, wa vijana wao wakitaka fursa wawatimizie fursa zao, ili mradi nao waishi katika ndoto zao kama sisi tunavyoishi katika ndoto. Kama mimi naishi katika ndoto lakini bado sijafika hata robo ya ndoto yangu, lakini na imani kwamba naishi katika ndoto na maisha yangu yanaenda kama katika ndoto zangu zilizokuwa natarajia.
Hesabu zinaweza zikawa ni nyingi sana kutoka ulipotoka, ulipokuwa, changamoto ulizopitia mpaka hapa ambapo wewe umefikia. Ni historia kubwa sana na ni nyingi sana ambazo hata nikisema leo tuzizungumze haziwezi kuisha. Lakini kitu gani ambacho unatamani kumwambia kijana kabla sijaenda sasa kuzungumzia rasmi sasa kuhusiana na swala la Canada? Kitu gani ambacho ungependa kumwambia kijana, kwa sababu kuna kijana ambaye sasa hivi yuko zake mtaani, kuna kijana ambaye yuko zake nyumbani, pengine ana kipaji lakini pia ameshindwa kuona dira ya kwamba nitoke sehemu moja nielekee sehemu nyingine. Kitu gani ambacho ungependa kumwambia wewe kama msanii wa singeli, kama superstar pia, kama icon ya watu ambao wanakuangalia?
Ya, kwa mimi naweza nikamshauri kwamba kijana mwenzangu, usikate tamaa, ishi katika ndoto zako, pambania future, imradi ufike katika unapopaona wewe katika maono yako. Na chengine, usitegemee kwamba kila mtu eti kwamba eti atakupenda kwa kipaji chako ulichokuwa nacho. We mwenyewe jiendeleze, umepata kidogo nenda studio karekodi. Umeona bwana, umepata hela kidogo utashuti video hata kama hujaipata quality, lakini ipo siku utafanya kikubwa, utafika katika ndoto zako na watu watasema bwana, mimi natamani kufanya biashara nawe. Ishi katika maisha ya kumtamanisha mtu kufanya biashara nawe. Ina maana ukishajipambania, ukishafika katika hatua nzuri, wote watatamani kufanya kazi na wewe. Lakini useme tu da, mimi najua kuimba, nipo mtaani nachelewa. Hapana, utajichelewesha mwenyewe. Utachokipata hata kama kidogo kile kile kichukue, nenda studio kawekeze, hata kama huwezi kumalizia kwa kurekodi, basi mpe taratibu, nenda kawekeze, kalimbikize tu kwa producer, bwana milioni na 50,000 mpe. Kesho kutwa na 50,000 utampa. Itafikia hatua bwana hela yake ushamtimizia kwa anahitaji, utarekodi. Kesho kutwa tena kwa director, bwana mimi sina kitu bwana, mdogo wangu Rumi, shika hii bwana. Kwa nani sui director Edi, shika hii bwana. Mimi sina kitu bwana, nipigie tu mwanangu hapa tuingie hata pale tu mwanangu, mazingira tu, tafuta location mwanangu, tumalize tu tuue watu wanione. Pambania ndoto yako. Na imani tu utafikia katika hatua nzuri na watu watatamani kufanya biashara nawe. Kuliko ni ukategemea kwamba nitampata bosi wa kunisimamia, utajichelewesha. Jihangaikie, wengi watatamani kufanya biashara na wewe.
Sasa hivi fursa zimekuwa nyingi, mitandao ya kijamii pia inauza. Ni moja kati ya sehemu ambayo watu wanajitangaza sana.
Yeah. Unaweza ukatengeneza hata nani zako, ni challenge zako kutumia TikTok, watu wakapenda, ukaondoka nao, mwisho wa siku kitu kaja kuwa kikubwa. Hata wasanii wakubwa wakatamani kazi yako uliyoifanya, bwana naomba mwana tuishi bwana, mambo yaende, ukashangaa unatoboa tu moja kwa moja. Kwa hiyo ishi kwa Pambania, usiishi ukaishi kwa kutegemea mfuko wa mwenzio. Jipambanie wewe kwanza, afu baadaye ndo watu watatamani kufanya kazi na wewe.
Sawa, turudi sasa kwenye show yetu rasmi kabisa.
Yeah. Yeah.
Kwanza nataka nifahamu utaratibu ukoje wa wewe kwenda kupiga show nchini Canada, lakini pia ni tarehe ngapi na mashabiki wa Canada ambao wanakusubiria kwa hamu kubwa sana.
Yeah.
Kitu gani ambacho wajiandae siku hiyo?
Kwa kitu ambacho nataka kuambia mashabiki wangu kule Canada nini, naambia tu bwana, ndugu zangu, nakuja nimejiandaa vizuri. Show yetu ni tarehe 25, umeona bwana. Ya, kwa hiyo nitakuwepo pale na nitakuwepo na timu yangu nzima ambayo kutoka UBT Kandoro Baba. Kwa hiyo nitakuwepo nao timu yangu, bila kusahau Dula Nema DJ wangu na familia yangu kwa ujumla ambayo inaonisupport katika muziki wangu wa Singeli. Kwa hiyo ndugu zangu wa Canada, nyinyi ndo kila kitu, nyinyi ndo wenye Waswahili. Muziki wa Singeli ni muziki wa Kiswahili, huu ni muziki wa kwetu, tupambanie cha kwetu, tuje tuitangaze Singeli kimataifa. Hii ni kwa mara ya pili nakuja sasa, ni zamu yetu sisi kuwaonyesha wa Nigeria, si wa Kenya, si wa Ivory Coast, si watu gani, Waafrika wote ambao walikuwepo hapo mjini Toronto. Kwa hiyo mimi nakuja Manifongo, tuje tutangaze muziki wetu wa Singeli ili wajue kwamba hii ndo asili yetu kutoka Tanzania. Sina mengi ya kuongea ila kwamba wajiandae tarehe 25 nipo hapo Toronto.
Mashabiki wanatamani kuona vitu vingi vikubwa na vitu vingi vizuri kutokea kwako. Kuna goma lolote ambalo pengine hapa katikati kabla ya kwenda Canada unaweza ukaliachia ili kwamba hata siku ikifika kule basi tunafungua nao?
Kwa sasa hivi kwanza siwezi kuliachia hapa. Hapa bado sasa hivi kuna movement nyingi sana hapa Kibongoland unaziona zinaendelea. Kwa hiyo kwanza tumalize hizi movement zinazoendelea. Tumalize kwanza kampeni hizi, kampeni zikiisha basi tutarudi vizuri katika mziki. Sababu hata kampeni nimetoa ngoma yangu ambayo inahusiana na kampeni. Kwa hiyo bado siwezi kuachia ngoma yangu ambayo hiyo official kama audio au hiyo video. Kwa hiyo nitakuwa kama nacheza tu. Kwa hiyo wategemee tu kwamba nitakapoenda Canada nikirudi nitakuja kuachia makazi tofauti tofauti. Ila kwa sasa hivi ma surprise watapata watu wa Toronto nitapoenda.
Au sio? Sisi tunatamani kuwepo, lakini lazima tutakuwepo tu. Lazima tutakuwepo.
Ya, lazima utakuwepo kwa sababu chochote kinachotokea kule lazima unakopo na update kuna kipata. Kwa hiyo yani sasa kama upo na mimi lakini ndio upo Tanzania.
Sawa, nataka uniambie namna ambavyo watu wa Canada na watu wa huku utofauti ukoje, kwa maana ya kwamba tangia siku ya kwanza ulivyofika kule, mwitikio ambao watu walikupokea na mpaka sasa hivi mwitikio watu walivyokuwa wamekupokea kwamba bwana Manifongo njoo huku sasa hivi mzee, kila mtu anahitaji kuisikia sauti yako, kila mtu anataka kusikia Hainaga Ushemeji inapigwa live. Lakini pia nataka uniambie na bongo hapa sasa hivi namna ambavyo watu wanakumisi, mbona Manifongo achii ngoma, na unafahamu kwamba kibongo bongo kwamba sasa hivi yani bongo kwamba usipoachia ngoma tu basi watu watakupuuzia.
Yeah. Yeah. Kweli.
Hiyo tofauti hapo ukoje?
Mimi katika mziki wangu mimi nimekuwa na wadau wangu.